Unginionea huruma nimekabwa na panyarodi na umala wako ulikukomaa mpaka kwenye kope. Sio sala si mwenyewe umeunga wewe.
Mwantumu, mimi malaya? Mimi malaya mimi Mwantumu? Ah, nachoka mimi Mwantumu. Ah.
HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Wenye wao. Vipi?
Dada Mwindiwe.
Mwidiwe, za masiku
Ah, dada yangu za masiku sio nzuri kiukweli.
sio nzuri tena. Kuna kitu gani?
Ni mambo ya aibu, ila sasa inabidi tu kuongea. Kwa kifupi dada yangu, nimeachika.
Umeachika wewe mwanaume unaachikaje?
Dada, wewe si ulikuwa unajua kwamba mimi naishi na mwanamke? Sasa huyo mwanamke ambaye mimi nilikuwa naishi naye, yeye ndo alikuwa anaishi na mimi. Yaani kwa kifupi pale mimi sina kila kitu. Nyumba yake yeye ndo alionipatia mtaji wa kuuza chips. Sawa. Kwa bahati mbaya ule mtaji nimeupoteza, ndo chanzo cha matatizo. Nimefukuzwa mchana kweupe kweupe. Majirani wote wale walikuwa wanajua kwamba pale ni kwangu, yule ni mwanamke wangu. Kumbe ya chini ya kapeti mimi ndo nilikuwa nimeolewa. Kweupe natupiwa mabegi.
Mdada, samahani kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Nipo poa.
Okay, mimi ni mgeni kidogo kwenye hii mitaa, ila nimekuja kwa sababu kuna mdada fulani nimekuja kumfuata, kuna shida naye. Sasa kila ninapompigia simu naona simu yake kama inakuwa inatumika simpati, lakini nakumbuka mara mwisho nilikutana naye mitaa hii. Sasa sijui kama unaweza kunisaidia niweze kumpata.
Unaonekana tu mgeni, maana katika kitaa chetu hakuna mkaka handsome boy kama wewe.
Sawa. Sasa dada mwenyewe ni mfupi mfupi kidogo, mweupe mweupe, afu kama na kashepu shepu hivi, wanamuitaga Vintishi. Sijui kama unamjua.
Yaani kunisimamisha kote huko jua unaniambia kitu cha maana na mimi nimelipata bwana, nyota yangu leo imewaka. Kumbe ndo unaniuliza habari ya Vintishi.
Lakini ndugu yangu, mara kibao mimi nilikwambia achana na haya mambo ya kulewa lelewa lelewa. Haya mambo hayafai. Kama hivyo saizi mtu mzima unazalilika. Ni vizuri kweli?
Dada, kiukweli mimi nilifuata teknolojia. Kama unavyojua sasa hivi mzee anaoa binti wa miaka 20. Mwanaume kuolewa kwa mwanamke ndo teknolojia ya sasa. Watu wengi tunahitaji mserereko, ila leo ndo nimejua kwamba mwanaume kuolewa haitakiwi. Nimezalilishwa, sawa, haukuwepo. Yaani dada yangu, imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Nilikuwa sijui wapi nakwenda. Nachokuomba, naomba unisaidie, unipe msaada, unipeleke kwako, unipe hifadhi ndani ya siku hizi mbili. Mimi sehemu yote nalala. Yaani kuhusiana na swala la kulala hilo na kutoa hofu. Na kama kwako kuna geti, mimi naweza hata nikawa mlinzi kwa muda. Sawa? Jikoni iwe barazani wapi, mimi nalala. Nisaidie, nijitafute ndani ya hizi siku mbili tatu, mimi nitaondoka.
Hapo kwenye kukupa hifadhi ya siku mbili hapo. Sio kwamba mimi ndugu yako sitaki. Hapana. Mimi wewe ni damu yangu. Popote nitakapokaa ukihitaji kuja kukaa njoo ukae, lakini shida mimi nina mume. Na mume wangu namjua mwenyewe tabia zake. Ila lakini akijaribika kitu, wala tujachelewa bado. Tunaweza tukaongozana tukaenda wote nyumbani. Akisharudi basi mimi nitajaribu kumwelekeza, na kwa kuwa wewe ni mwanaume mwenzie, tutajaribu kuongea naye na amini atakuelewa.
Sawa, nashukuru. Twende tu tuongee naye.
Sawa, ila pole sana ndugu yangu.
Asante.
Ah, unajua nini? Yaani nimetoka mbali sana nikuja kumfuata huyu mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unafahamu anapopatikana, wewe niambie.
Mimi nitakupa hela yote ambayo unaitaka. Usiwaze kuhusu hilo.
Kwani Havintishi amekupa nini ambacho mimi sina? Kula chuma hicho. Unanionaje? Kwani mimi sikufai au?
Hivi nyie dodo Salim mnakuwaga na shida gani? Au miguu ya kuku na utumbo ndo vinawachanganya? Mimi nimekwambia namtaka Vintishi. Unaanza kujizungusha zungusha, unajibebisha. Hiyo mimi kwangu haisaidii kitu chochote. Na kujitongozesha kwa mwanaume, hizo ni dalili za uchangudoa. Niambia Vintishi unajua alipo, kama hujui pita hivi.
Huyu naye chefu. Mimi najua na umelamana shababi, kumbe haina lolote. Mambo ya Vintishi wewe unaniambia nini? We vipi? Kaulize huko mtaani. Nyo. Hey, ila na mimi naye sijui nina gundu, nitakoroti ili sionekane. Pata hata bwana amana apata wao wasukuma mikokoteni kila siku. Hai.
Msichana wa urembo kama wewe, onyesha mapenzi kwa vijana. Ukionyesha majivuno kwa vijana, tidindi utazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Oh baby, miaka yaenda mbio sana. Sura yako nayo ikichujuka. Hii feni kweli mwakani sasa na mimi ninunue feni nyingine. Miaka yaenda mbio sana.
Anko!
Oh, uncle! Uncle!
Anko wao.
Uncle! Naona umekuwa sasa. Yaani umekuwa toru na umefata urefu wa babako vile vile mzee Pashambe.
Hamna bwana mjomba.
Eh. Uncle.
Naam.
Naona umeshakuwa kidume sasa. Ah, hatari sana. Mimi nikajua utakuwa umepasahau hapa.
Siwezi kupotea bwana anko, miaka miwili sio mingi. Unajua ni nyuma tu hapo. Mimi nimeona sielewi, mtaani sina kazi. Kama kumwaga bi mkubwa bwana, mimi nataka niingie kwa anko. Ndo kaniruhusu nikaamua hata nisikae nisipoteze muda kiatu.
Ah, karibu sana anko. Lakini sasa anko ndo uje bila taarifa? Maana hapa mjini ujue, mtu ukitaka uende sehemu lazima utoe taarifa. Watu wanaishi kwa mahesabu anko. Unga robo, vidagaa kidogo, kalusungu, kimlenda pale kidogo, watu wanaishi. Sasa ukija bila taarifa hapo kidogo changamoto anko, unakuwa tunashindwa tukuweke kwenye fungu gani. Ndio maana kuna msanii mmoja anaitwa Mwana FA na mwenzie AY walishaimba mapema sana usije mjini. Maana hata Wamasai wenyewe wakija mjini siku hizi hawana kazi zaidi ya kusuka dada zetu. Hawalindi simba, hamna simba hapa.
Mama, ngoja leo nifunguke hapa. Unavyoniona hapa mimi sijatumika kabisa. Yaani wanawake siwajui. Ila cha ajabu mimi moyo wangu umefunguka kwako. Yaani nimefanya pa nitokee kukupenda. Sijai kutamkia mwanamke yote neno hilo. Ndio kwanza kwako. Sijui hata ametumia mganga gani.
Ya kweli hayo.
Naanzaje kumdanganya mtoto mrembo kama wewe? Yaani nikwambie tu, mtaa huu hamna mwanamke anakufikia. Mtoto mzuri mashallah. Na kingine ni kuahidi tu, mimi nina bodaboda hizi mbili. Kwa kunikubalia zile hesabu zangu nitakuwa nakuletea wewe na hesabu. Au unaonaje?
Ya kweli hayo. Maana yenye wanaume mkianza kumtongoza mwanamke mna maneno matamu kama asali. Na mkishamtumia tu mita 100 haonekani.
Hapana. Mimi sio kama wanaume hao wengine kama unadhania. Ndio kwanza naanza mahusiano na wewe. Kwa hiyo sitoweza kusaliti. Labda uniache wewe.
Panjuani, mzee wa totos. Naona unabadilisha tu. Jana alikuwa mweusi leo mweupe.
Haya anko, niambie utakaa muda gani? Maana nataka kujua.
Ah, anko bwana, mimi sipo muda mrefu. Manake kule nyumbani mama alisema atanitafutia kazi. Kwa hiyo hapa nipo kama wiki mbili au wiki tatu. Yaani wiki tatu bahati mbaya, ni wiki mbili tu.
Hamna shida mjomba. Ila changamoto inayokuja hapa ni moja tu. Mimi anko hapa niko mwenyewe. Meni aloni. Shangazi yako tushatibuana, ashakula 50 zake na mimi nikala 50 zangu. Kwa hiyo hapo unavyoniona niko bachelor. Sasa katika masuala yetu yale ya maakuli, najiuliza nani atakuwa anakupikia wewe? Na ukizingatia kwamba mimi sio mshindaji wa hapa nyumbani mjomba.
Anko kuhusu hilo usiwaze. Mimi ujue mtoto wa kiume. Mimi nyumbani kule nilikuwa napambana. Bi mkubwa mimi si ashindi sana mtaani.
Kwa mimi masuala ya kusema una yaani wewe umetoka sijui mimi nikamate sufuria nisonge ugali. Mimi kwangu issue ndogo. Alafu mimi hata usipokuwepo mimi yangu najua kujimudu, mimi soja. Yaani kuhusu hilo ondoa hofu wangu.
Masomo yanapanda lakini mjomba. Maana kila siku napata kesi za mama yako bwana. Nasikia umepelekwa gereji mjomba, umekimbia, sijui umetoroka, umepelekwa sijui huku wanafanyaje fanyaje kule chuo sijui cha nini nacho umetoroka mjomba. Wewe unataka nini mjomba?
Bwana anko, hapo kwanza nijitetee. Mimi na bi mkubwa tunashindana sehemu moja tu. Mimi masuala ya kazi ngumu siyawezi. Masuala kwanza kuhangaika na maspana ya nini ya mimi nimeona uvivu. Ila bi mkubwa tunapozinguana kwamba mimi napenda singeli afu yeye hataki.
Binti, angalia usije ukatumia dozi. Tuondoke.
Acha shobo. Kisha kunyaku wewe.
Wamekuhitaji wale. Kwa hiyo wewe ni malaya. Ah. Kwa hiyo dhamira yako unitongoze mimi, unitumie, uniache. Ah, yani nakushukuru Mungu, asante Mungu kwa kunionyesha. Yaani nilibakia hivi kiduchu tu nikukubali. Kumbe malaya mkubwa wewe.
Unajua mimi ni Samboy. Wanapenda kuniita Hit Crush na Sharkani. Mwangalie mwanamke mwenye mfupi kama kibanda cha Tigo Pesa. Ananitaka mimi yule. Nimemkataa. Huwezi kuamini mtaa huu wanawake wananishumbukia. Juzi kati wamepigana mtaa wa kati hapo damu kwa sababu yangu mimi.
Mfupi. Kwa hiyo alikuwa demu wako. Wewe sasa hivi umeniambiaje? Hauna demu, sijui uje kuona mwanamke mzuri kama mimi, kumbe malaya. Unajulikana mtaa mzima unakujua.
Naomba usiwasikize maneno yao. Wale ni wachonganishi, wanaona wivu sisi tunavyopendana hivi. Roho zao zinawauma. Chuki.
Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, nione kama kituo cha polisi. Achana na mimi. Na ukijaribu kunisogelea utanijua vizuri. Mtizame vile alivyo kama jadu.
Sasa anko, singeli nayo kazi. Singeli si uhuni huo anko. Eh? Singeli wanaimba vibaka huko, wanakaba kaba watu kwenye mitaa, hao ndo wanaimba singeli mjomba. Wewe wa kuimba singeli? Eh? Ukitegemea anko wako nipo hapa.
Ah, hamna anko. Singeli sasa hivi imekuwa mzigo wa taifa. Kuna msanii anaitwa D-Voice. Anaimba singeli hatari huyo, anasikilizwa. Kuna msanii anaitwa Mzua Bwax. Yeye anapenda kusema macho macho. Alafu na mtu namkubali akipita sema mimi sio tozi we ndo mimi.
Soja. Mjomba ni nani?
Mama.
Mjomba ni nani?
Mama.
Welcome home uncle. Mimi ngoja nimalizie ufundi wangu hapa, maana nimpelekea ifeni fundi kaanza kuniletea mapepe mapepe. Sasa nimeamua nitengeneze mwenyewe.
Anko, hivi chumba changu hapa kitakuwa kiko wapi?
Ah, anko nawe kwa usahaulifu. Kama umekula yule mdudu wa kusahau, si hapo ukitoka chumbani kwangu chumba kinachofuata kile kile cha wageni.
Ah, nitakuja hapo baadaye baadaye.
Ah, sijali mjomba. Najuta. Likinda langu ni lenye rangi ya chungwa. Malingo yake na mwendo vinanikosha. Nachoka kabisa.
Wewe kiswaswadu, ninavyokuita unisikia au dharau?
Nani kiswaswadu hapa?
Sio hapo. Umuone kama mwenzako mrefu, wewe mfupi kama Nokia tochi.
Ah, sema shida yako nini uliyotuitia?
Kwa hiyo unalibia kule, umeona mimi nitapata hasara, si ndio? Kwa taarifa yako mimi na mademu hivi. Naye Msomali, Muhindi, Masai, Mchaga, makabila yote ninayo. Uniambie kitu.
Na bado, yani popote utapokukuta na mwanamke yoyote lazima nikuharibie. Sawa eh?
Kwa mademu gani ulionao wa maana?
We, koma. Funga bakuli lako. Naongea na mwenzako, songea na wewe. Pimbi we.
Nani Pimbi? Ndio maana Mwarabu wa Msewe.
Mimi Mwarabu wa Msewe. Mimi Mwarabu wa Msewe. Mimi Mwarabu wa Dubai. Mimi rangi ya mtume na visima mafuta. Sina shida ndogo ndogo kabisa yani.
Hivi shoga yangu namuelewa kweli huyu?
Nimuelewe wapi? Kwanza hela hesabu ya bosi wako umepeleka au unakuja kutupigisha kelele hapa? Mwarabu sio kwa na hela unanuka shida.
Nani kama pipiki ya bosi? Pipiki ni ya kwangu. Na pipiki hizi tatu. Sina njaa kabisa mimi kama nyinyi.
Ayo matango poli kawalisha wasokujua. Mimi mji mzima naujua sawa. Mwangalie mashavu yake kama mpuli za moto. Sasa tuondoke.
Mimi siwezi kutembea na watu wadogo. Kitembea na sitembea na wanafunzi.
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muuza maji, muuza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.